Nadhani wengi tuliona kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sport Club. Walituambia Aprili 16 wana jambo lao, na rasmi ni kwamba jambo hilo ni siku hii ya leo. Sasa wakati wanazungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, wamezungumza watu mbalimbali wakiwemo msemaji wa Simba Ahmed Ally, lakini pia CEO Zubeda Sakuru, lakini pia amezungumza Dr. Seif Muba ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya tenda, lakini pia amezungumza watu mbalimbali. So hapa nakusogezea yale ambayo ameweza kuyazungumza katika mkutano huo. Tukianza na mwenyekiti wa tenda, ni kwamba anasema tulipokea barua nyingi za maombi, lakini bodi iliamua makampuni yashindane kwa tenda. Kampuni 8 zilichukua tenda document, lakini kampuni 6 zilirudisha document. Maombi ya wazabuni yalifunguliwa kuwa wazi, na baada ya mchakato wazabuni wote walijulishwa mzabuni ambaye ameibuka mshindi kwa kuweka fedha na vitu vingi ambavyo tulihitaji. Tuliingia mkataba wa miaka 5 na kampuni hiyo. Mshindi aliyeshinda tenda hiyo ameshinda kwa kuweka kiasi cha fedha shilingi bilioni 38. Napenda kuitangaza kampuni ya J-Root Investment Company Limited kama mshindi. Klabu ya Simba inakwenda kupata shilingi bilioni 5.6 kwa mwaka. Haya ni maneno ya mwenyekiti wa kamati ya tenda ya Simba Sport Club Dr. Seif Muba. Lakini mbali na yeye akaweza kuzungumza mwanzilishi na mwenyekiti wa kampani hiyo ama kampuni hiyo kwa maana J-Root Investment Company Limited. Huyu yeye anaitwa Joseph CPA Joseph. Yeye anasema kiasi ambacho kimetajwa ni kiasi ambacho tumezingatia mambo mengi. Kama klabu nipende kuwahakikishia kabla hata hatujafanya kitu chochote tumeshaweka asilimia 30 ya hiki kiasi ambacho kimetajwa cha mwaka wa kwanza. Jambo la kwanza ambalo tunakwenda kutekeleza ni kujenga uwanja wa mpira, uwanja ambao utachukua mashabiki 10,000 hadi 12,000. Na tumekubaliana kwamba Simba wana uwanja Bunju na tutakwenda kujenga uwanja Bunju, lakini kama watakuja na mapendekezo mengine basi tutayafuata. Simba ni timu kubwa Afrika na sisi tumesema kwamba tutanunua basi jipya la Irza, kila kitu kipo sawa. Muda si mrefu mtaliona hapa. Tutaangalia pia upande wa media, tunakwenda kujenga media kubwa kama klabu zingine kubwa na tumeshaanza utaratibu. Tunajua kwamba Simba makao makuu yapo Msimbazi, lakini tunakwenda kujenga ofisi za kisasa, lakini pia kila mwaka tutatoa shilingi milioni 100 ya kusaidia kukuza soka la vijana. Kila mwaka pia tutachangia shilingi milioni 100 kuchangia pre-season. Pia tumeahidi kujenga kituo maalum cha matibabu ya wachezaji. Kila mwaka pia tutashiriki bega kwa bega katika Simba Day, tutachangia shilingi milioni 100 kila mwaka. Mwanzilishi na mwenyekiti wa J-Root Investment Company Limited CPA Joseph akizungumza mbele ya wanahabari. Lakini pia alizungumza CEO, anasema usiku wa leo unakwenda kuonyesha namna Simba Sport Club imefungua milango mipya ya uwekezaji katika michezo nchini. Zubeda Sakukuru. Naye Ahmed Ally anasema jambo ambalo linafanyika hii leo ni jambo ambalo tumelitamani kwa muda mrefu, lakini leo limekamilika. Timu ya vijana inafanya mazoezi kwenye uwanja wa kukodi, timu ya wanawake inafanya mazoezi kwenye uwanja wa kukodi, na senior team pekee ndio inafanya mazoezi Mo Simba Arena Bunju. Wanakodisha pia wazee kutafuta wateja wengine. Inakuja ndinga mpya, ipo timu wanayo, lakini yao itakuwa ya zamani, yetu itakuwa mpya zaidi. Ni baadhi ya maneno ambayo amezungumza msemaji ama afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally akizungumza mbele ya wanahabari leo kwenye mkutano wa wanahabari. Kwa hiyo taarifa zikufikia yale ambayo mengi yamezungumzwa. Kubwa zaidi, umemsikia mwanzilishi wa kampuni ya Jeut Investment Company Limited CPA Joseph akizungumza, kwa maana kiini kikubwa ndio hicho hapo. Mi langu jina Ali Swalehe Mshana, sina la ziada. Bye bye.